Tumeweza kukutana na baba yake Ally Sonso ambaye ataenda kuzungumza kidogo kuhusiana na tukio zima lilotukumba wa Tanzania. Habari baba?
Nzuri sana.
Salama, pole sana.
Asante sana sana.
Ally ni mchezaji au tuseme ni kijana ambaye ameweza kuishi vizuri na watu na hata mapenzi yake yamejidhihirisha siku ya leo kwa Watanzania. Kwa kitu gani ambacho utazidi kukikumbuka kwa kijana wako?
Mahusiano yake na wengine yanatia moyo. Na Ally alikuwa ni mpenzi sana watoto wadogo wadogo hawa wanaokua. Na anapokuwa anataka kufanya kama amekabiliwa na mechi kubwa, anaweza kuja nyumbani ametulia, anataka kufanya jambo, anaita watoto wadogo wote anawapa sadaka, alafu nakuta kesho anakwenda kucheza mechi.
Katika labda mawasiliano yenu ya mwisho mwisho kabla ya kukutwa na umauti, alishawahi kukudodosea labda na changamoto zozote za kiafya?
Hapana. Tatizo lake ni mguu tu, kwa mguu tu.
Hajawahi. Mguu.
Mguu tu basi.
Pole sana baba.
Asante sana, asante.
Watanzania kiujumla wanakupa pole, lakini pia nao Watanzania wamehuzunika sana kukutwa na taarifa kama hii. Neno gani ambalo unawatia moyo Watanzania kiujumla?
Kifo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Hakina kupinga na kila mtu kitampata. Sasa ametangulia nani? Hiyo ndio shida. Lakini kifo ni kawaida. Hakuna haja ya kuwa na uchungu, ila kujiandaa kwa ajili ya mazishi. Kujiandaa kwa ajili ya kifo ni kitu muhimu zaidi. Sawa.
Pole sana.
Ila sote ni kuwaomba Watanzania kumwombea dua.
Ndio.
Sababu akipata dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anampunguzia mambo mengi. Sawa.
Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru.